Alright. Karibu sana, karibu sana. Tunatumia kwamba wakati wako umekuwa mzuri kabisa, umeendelea kujifunza mengi katika Biblia Waziwazi. Asante sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi kutupatia company. Wewe ndio sababu ya sisi kupata nguvu ya kuweza kuingia katika meza hii, ama vipi mchungaji?
Kabisa, yeye ni wa maana sana.
Asa, yes. Kabisa kabisa.
Amen.
Mchungaji Boniface Makanda yuko hapa, bila shaka Mama Taifa niko hapa.
Amen.
Ingia katika YouTube channel zetu kaweze kusubscribe. Sasa mchungaji, kwa muda tumekuwa tukiongea kuhusiana na dhoruba, aina ya dhoruba, mambo kama yale, kwa nini tupitie kwa dhoruba.
Amen. Naam. Naam, naam. Naam. Mm.
Sasa tunataka tutoke ndani ya dhoruba, lakini tukiwa salama.
Mm. Mhm. Mhm. Aha. Oh, tukiwa salama.
Tutoke ndani ya dhoruba tukiwa salama, kwa sababu nakumbuka kuna mahali ambapo Biblia imesema ya kwamba ile verse ambayo inasema ya kwamba every temptation it is common, na Mungu anatu ehe, yeah, 10:13 hiyo.
Wonderful. Mhm. First Corinthians chapter 10 verse 13. Inasema kwamba hakuna jaribio, hakuna dhoruba ambayo imekuja kwako ambayo si ya kawaida kwa mwanadamu wa kawaida.
Yes. Ndio.
Lakini kando na hayo yote, Mungu anatupa mlango wa kutokea.
Mlango wa kutokea ndio tufike salama.
Yes. Naam.
Sasa tunataka tutoke kwa dhoruba.
Maana lazima Galilaya tufike salama.
Oh, I tell you. Salama.
Issue si kutoka, issue ni kuhakikisha tumetoka salama.
Na tume salama.
Najua kuna jamaa mmoja ambaye alicommit suicide, anaitwa Samson.
Yeah.
Samson wa Biblia.
Yes.
Huyu jamaa alicommit suicide.
Hiyo ilikuwa ni kucommit suicide.
Alikuwa kwa dhoruba. Alafu baada ya kuwa na dhoruba alikuwa rafiki ya Mungu.
Ndio.
Na unajua Mungu anajibu kila ombi. Sasa jamaa akaona amekaa pale, amekuwa kipofu, ameteseka. Jamaa angeambia Mungu, nipe nguvu ya kurevenge na kukomboa hawa wana wa Mungu wa Israeli na kuonyesha hawa watu wa Filisti ya kwamba kuna Mungu wa Israeli. Mungu angefanya hivyo hivyo. Lakini unajua aliomba nini?
Nife pamoja nao.
Atinisaidie nikufe pamoja na hao.
Na alikufa pamoja nao.
Na alikufa pamoja nao. Sasa sisi hatutaki tukufe ndani ya dhoruba.
Hatutaki.
Sasa ukishakufa tutaambia watu nini?
Hey, no, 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 no. Ushuhuda utatoka wapi?
Ushuhuda unatoka wapi?
Lazima tupate ushuhuda.
Ehe, ushuhuda lazima tupate ushuhuda.
Hey. Yes.
The only thing ambapo hatutakosa kukua nayo tukitoka kwa dhoruba ni mark, alama.
Wow.
Alama lazima tutoke nazo.
Wow.
Huwezi enda kwa vita na utoke bila alama. Hii alama inakuwa ni pointer. Na ndiposa wana wa Israeli kabla hawajatoka katika nchi ya Misri, Mungu aliwaambia wakule majani mabichi na wakule vitu ambavyo vilikuwa vichungu vichungu, ili viwakumbushe mahali wametoka.
Wow.
Na Mungu akawaambia kwamba mtakapotoka hapa msisahau alikowatoa Mungu. Kumbukeni wakati kama huu. Kwa hivyo mark inafanyanga mtu ananyenyekea sana.
Ndio.
Kile ukiangalia alama unaona hapa ni Bwana Yesu aliniokoa.
Yes.
Kwa hivyo acha niendelee kuishi vizuri. Kwa hivyo tunataka watoke, tunataka watu wa Mungu watoke wakiwa salama wazima.
Yes.
Lakini alama lazima Mungu aweke alama. Hiyo alama pia inakuanga ya kudifferentiate between wale wa Mungu na wale ambao si wa Mungu.
Ndio. Yes.
Maana iwapo unaenda upande huu na usikutane na shetani, geuka urudi, maana kuna uwezekano mnaenda njia moja ndio sababu hamkutani.
Njia moja na yeye.
Lakini kama mnakutana inamaanisha kwamba kama ukiwa na alama inamaanisha kuna resistance, you are fighting the right battle. Unaona?
Mm.
Sasa unapata kwamba kitu kingine ambacho watu walikuwa wanakosa kuelewa ni kwamba dhoruba huwa zinakuja ili kuruhusu utukufu wa Mungu uonekane.
Amen. Amen.
Kuna jamaa alizaliwa akiwa kipofu. Yesu akakuja akamponya. Alipomponya, wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, je, ni nani alifanya makosa hata huyu mtu akazaliwa hivyo?
Makosa ni wazazi wake.
Ni wazazi wake ama ni nini? Yesu akawaambia, si wazazi wake alifanya makosa. Mambo mengine kama haya hufanyika ili utukufu wa Mungu udhihirike.
Kabisa, kabisa.
Si kila mtu ambaye unamwona akiwa katika dhoruba ametenda dhambi.
Na hata wengine wataangalia mchungaji vile ako kwa dhoruba, huyu vile ameokoka na ako kwa dhoruba, lazima ameanguka.
Hapana. Anapitia kwa dhoruba huyu, huyu mpaka ametenda dhambi, ameanguka huyu. Ametenda dhambi. Sikia nikwambie kitabu cha Samueli wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Hana hakuwa mtoto kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake.
Correct. Yes.
Si ya kwamba alikuwa tasa ati kwa sababu alikuwa msharati, alikuwa ameabort watoto, ati alikuwa amefanya tabia mbaya. Biblia inasema kwamba hakuwa na watoto kwa sababu gani?
Mungu.
Mungu alifunga tumbo lake ili akuje ajitukuze.
Ehe.
Inamaanisha hivi, nafaa ujue hivi, kila mmoja wetu vile tulivyo saizi na huyo mtazamaji ambao anatutazama, kuna mkutano ambao unaendelea mahali na wewe ndio subject of discussion.
Wow.
Kila mtu ukiwa hapa, uko kazini, uko wapi, there's a meeting going on and you are the subject of discussion.
Wow.
Wakati ambapo Ayubu Alikuwa anaishi maisha yake ya kawaida.
Mm.
There was a discussion in heaven, imagine.
Mhm.
Na shetani anapita pita karibu kwa penye mahali Mungu yupo.
Mhm.
Mungu anasema, na wewe shetani unatoka wapi?
Mm.
Ah, nimekuwa tu pale, nimekuwa pale milele kidogo, nilikuwa Nairobi, nimekuwa Rongai.
Mm. Kizunguka zunguka tu. Mm.
Na umeona mtumishi wangu Ayubu, maana hakuna mtu mwingine kama huyo. Ah, huyo anakupenda tu kwa sababu umembariki na umempatia utukufu, umempatia favor, imemlinda, imemzingira.
Mm. Mm.
Lakini ukiondoa hizo vitu zote, hapana, huyo ananipenda. Ah, hapana. Wanaanza kuargue. When they were arguing, Ayubu alikuwa wapi?
Mhm.
Ayubu was busy with his life.
Yes.
Inamaanisha kwamba wewe wakati unaendelea na maisha yako, kuna mtu ambaye ako na meeting na wewe ndio so reason of discussion.
Mm. Mhm. Yes.
Sasa kwa sababu hiyo lazima Mungu akuwekee alama ya kusema huyu ndio mlikuwa mnazungumza juu yake, lakini sasa yuko hapa.
Mm. Yes.
Na hizi alama ni kwa sababu ya madarasa ambazo umepitia.
Mm.
Unadhani ni kwa nini Mungu akaamua Abrahamu atairiwe? It was a covenant making, a mark ya kuonyesha hawa ambao wametairiwa, hawa ambao wametairiwa.
Ehe. Mm.
Na unajua hata hawa ambao tumeokoka tunafanya nini?
Ndio.
Tunatairiwa mioyo.
Mm.
Hii ni alama Mungu anatuwekea. Tunatoka salama, lakini na alama ya kuonyesha huyu ni wangu, mark.
Mm.
Na ndiposa baada ya Kaini kuua Abel, Mungu aliweka mark kwa Kaini ili mtu akimuona asimuue.
Kwa Kaini. Ndio. Mm.
Kwa hivyo tunazungumza hivi na mtazamaji wetu, wewe ambao uko katika dhoruba au umekuwa ndani ya dhoruba, kupitia kwa hiyo dhoruba kuna alama Mungu anakuwekea, na hii alama itafika.
Mhm. Yes. Amen.
Biblia inasema an affliction will never strike the second time.
Mhm. Mhm.
Kwa Kiswahili inasema hapa,
Fafanue hiyo basi.
pigo huwa halipigi kwa mara ya pili the same. Inamaanisha hivi, hakuna siku plague imejirudia yenyewe.
Ndio.
Ukiona shida fulani ama mtihani fulani ama dhoruba fulani inarudia, ni kwa sababu ulianguka mtihani wa kwanza ama ulihepa mtihani wa kwanza.
Mm. Mtihani. Mhm. Kwa sababu kuna wale wanaweza hepa.
Wanahepa, watu wanahepa sana. Nimekuambia mimi nikisikia inakuja na hepa.
Eh.
Ni kwa vile sasa hatuonangi.
Ehe. Mm.
Ukihepa utarudia tena.
Mm.
Sasa Biblia inasema kwamba pigo, Mungu hawezi kuruhusu upigwe na tatizo moja mara mbili. Hapana.
Mhm. Mm.
Sasa ndipo anasema kwamba an affliction will never strike the second time.
Yes.
Ulipita mara ya kwanza, iliisha hivyo.
Mm. Mhm.
Utapita ingine sasa ambayo itakuwa ni ya level ingine.
Mm.
Unaona?
Wow.
Sasa hizi alama za kuonyesha huyu ashapita katika mtihani. Huyu amewekwa alama ya Mungu, haiwezi kuguzwa tena.
Mm.
Kwa hivyo mambo mengine ambayo mtu msikilizaji na mtazamaji unapitia ni kwa sababu Mungu anataka aonyeshe utukufu wake kwa watu kupitia kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa utafanyaje ili utoke ndani? Hapo ndio tulikuwa tunazungumzia sasa.
Mm.
Dada yangu, acha nikwambie jambo la kwanza ili uweze kutoka kwa dhoruba salama
Mhm.
ni kukimbia msalabani.
Amen.
Hapo tu ndipo usalama wetu upo, msalabani pa Mwokozi.
Msalabani pa Mwokozi.
Kuna waimbaji wanasema kwamba msalabani hakika ya wema, hapo ndipo tunakimbilia, hapo ndipo tuko salama.
Hallelujah. Mm. Mm. Mm.
Na kukimbilia msalabani inamaanisha nini?
Mhm.
Lazima umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kuna watu wanapenda miujiza, lakini hawapendi mtenda miujiza.
Ndio kabisa. Mtenda muujiza. Ehe.
Wanapenda kuona mambo mazuri yakifanyika, lakini wamemkataa Mungu.
Ya. Mm.
Ukianza kuongea mambo ya Mungu, sema unajua mimi najua Mungu, wewe omba tu, unajua najua Mungu. Mungu naye anajua kama kweli unamjua ama humjui.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwa sababu gani? Unapookoka unatolewa kuwa candidate wa shetani, yani kuwa candidate ni kama mtu ambaye ni mwanachama.
Mm. Ah. Ehe.
Unatolewa kwa kuwa mwanachama wa shetani, unafanyika kuwa mwanachama wa Mungu. Ni makosa sana kupigwa na shetani ukiwa upande wake, maana wakati huo hakuna mtu wa kukutetea, maana wewe ni wake na anakukanyaga vile anataka.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukiwa upande wa Mungu anakupiganga na uoga, anakupiganga akiruka, maana anaogopa lest radi mpate.
Mm. Yes. Ndio.
Sasa ukipigana na adui kama bado uko ndani, huwezi shinda,
Mm. Lazima ukuwe nje.
lazima ukuwe nje, ukuwe nje.
Mhm.
Sasa ili uwe nje ya ufalme wa shetani, jambo la kwanza, mpokee Yesu Kristo kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Yes. Yes.
Kuokoka hakukusaidii tu kwenda mbinguni.
Mm.
Kuokoka kuna kusave kutokana na dhoruba na kukaa katika dhoruba za shetani kwa muda mrefu.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza.
Mm. Mhm.
Jambo la pili, elewa ya kwamba mambo yote hufanyika kwa wema.
Ndio.
Warumi 8:28.
8:28. Yes.
Minimize murmuring and complaining and intensify praises and worship.
Hapo sasa. Ha? Ehe. Sasa hapo inakuwa wakati mwingine mgumu kwa sababu ninaangalia niko katika haya mapito.
Naam. Naam.
How will I praise katika haya mapito?
Aha.
Sasa pale, yes.
Only mature people praise in the midst of the storm.
I tell you. Woi.
Na unajua maabudu inafanya nini?
Ui.
When you praise and worship the Lord, do you know what it happens?
Mhm. Mhm.
Kulingana na Biblia, unapoabudu Mungu unatingiza kiti cha enzi cha ufalme.
Yes.
Sasa you can imagine you are going through issues, alafu unaanza kusema Bwana Yesu nakupenda, hakuna kama wewe.
Mhm. Mm.
Sasa Mungu mahali amekaa, anaona kiti chake kinatingizwa, anaona huyu ni nani anatingiza?
Mhm. Ehe.
Huyu ni nani?
Mm.
Huyu ni Eva.
Mhm. Mm.
Huyu Eva kuna nini?
Mm.
Akichunguza ndiye anaona uko katikati ya dhoruba.
Mm.
Sema mwanangu, sitaki kujua atakubeba namna gani, hata kama kushika kwa masikio, shika kwa masikio naweka huko, acha dhoruba zikae peke yake.
Wow. Mm.
Kwa sababu gani?
Ehe. Wow.
Umeguza kiti cha enzi cha ufalme.
Mm. Wow. Wow.
Jambo la tatu, kwa kila dhoruba imani ndio hukutoa ndani.
Mm.
Sasa hii imani itakuja namna gani?
Mhm.
Toa macho yako kwa dhoruba, tazama Yesu Kristo.
Yes.
Sasa imani huwa hivi, wewe uweze ukaona imani yako, uweze ukasema nina imani.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe imani yako hupimwa hivi. Wewe unapotazama Yesu, Yesu naye anaona imani yako na anakutoa.
Mhm. Ndio. Amen.
Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 3, jinsi ambavyo nyoka ya shaba iliinuliwa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Mungu ameinuliwa.
Mhm. Mwana wa Mungu ameinuliwa. Haleluya.
Ya kwamba ukimtazama unafanya nini?
Mm.
Unapona.
Unapona.
Sasa ilikuwa nyoka akikuuma, dhoruba akikuuma, unajua kwa kawaida, maisha ya kawaida, ukiumwa na nyoka, daktari wanakuambia kwamba angalia uone nyoka alikuwa wa rangi gani.
Ehe. Mm. Ndio.
Ndipo ukienda watakuuliza uliumwa na nyoka wa rangi gani, ndio wajue dawa ya kukupatia.
Mhm. Mm.
Lakini sasa imani inasema kwamba ukiumwa na dhoruba, badala ya kuangalia ni dhoruba aina gani, concentrate na nini?
Mhm.
Kuangalia wapi? Nyoka ya shaba msalabani.
Salama. Amen. Amen.
Unapotazama nyoka ya shaba, Mungu naye anaona imani yako na anakukomboa.
Mm. Mhm. Mm.
Wakati Yesu alikuja akitembea juu ya maji, dhoruba ikatokezea ndani ya bahari. Peter akauliza ni nani? Akasema ni mimi Yesu.
Mhm.
Njoo. What happened?
Mhm.
Peter aliposema, Peter akamwambia Yesu, niruhusu nije.
Yes.
Na Yesu akamwambia njoo.
Njoo.
Peter alitoka akiwa ametazama macho wapi? Ametazama Yesu.
Yes.
Na mradi alipokuwa anatazama Yesu, Yesu aliona imani yake.
Mm.
Hivyo basi alitembea juu ya maji.
Ndio. Ya maji.
Alipotoa macho yake kwa Yesu kuangalia dhoruba, alianza kufanya nini?
Akaangalia dhoruba. Alianza kusoma.
Kuzama. Mpenzi mtazamaji, toa macho kwa dhoruba, angalia Yesu Kristo, na hapo ndipo uponyaji wako upo.
Wonderful.
Jambo lingine, ingia katika boat, pigana ukiwa ndani ya boat. Yaani inamaanisha nini?
Mm. Mhm.
Ingia katika hii safari, hii safari ya imani.
Mhm. Mm.
Pigana tu ukiwa ndani ya safari ya imani.
Mhm.
Jambo la nne, la tano, ya kwamba katika safari vile umeanza, anza na Yesu.
Yeah.
Tatizo ni hii dada yangu, kuna watu wengi wanaanza safari peke yao, alafu anakuja kukaribisha Yesu ndani.
Yes. Mm. Ehe. Ikilemewa ndio wanaitana Yesu.
Wanaitisha Yesu hafanyangi kazi mahali ambapo hakuanzisha.
Ndio.
Kama ni ndoa, kabla hujaanza kuingia ndani, itisha Yesu kwa.
Mm.
Wacha, kuna watu wanaanza tu anaona nikiomba Mungu atanikataza hii na hii na hii. Kwa hivyo anaanza, alafu akianza anakaribisha Yesu.
Yes. Mm.
Yesu haingiangi wakati wa Yesu sio spare mchezaji wa inaitwa namna gani? Wale wachezaji ambao wanakuanga spare, wale ambao wanabaki pale.
Mhm. Mhm.
Yesu anataka aanze na wewe safari, so that ukianza na yeye, hata kama analala lakini umeanza na yeye, dhoruba zikija atatoka.
Na wewe kabisa. Mm. Mm. Amen.
Mwisho ambayo njia rahisi ya kutoka pia ni maombi ya imani kutokana na mtu ambaye anaelewa dhoruba ni nini.
Amen. Ndio. Mm. Mhm.
Unajua kuna watu anaenda tu mtu yote tu, anaenda tu akiona tu kanisa yote anaingia, anaenda tu kanisa yote anaingia. Na wengine wamejipata wameingia mahali pengine ambapo hata kutoka wameshindwa pabaya.
Yes. Pabaya, pabaya. Mm.
Exactly.
Mm.
Sasa lazima ujue pia unaingia wapi ndiposa uweze kutoka mahali pale.
Mhm. Mm. Mm.
Na maombi ya imani kama ile tunaenda kuomba sasa hivi itasaidia mtu aweze kutoka ndani.
Amen.
Kwa hivyo basi sasa, kwa sababu leo tuko tunamalizia, ningependa sana dada yangu leo uweze kuzungumza baraka juu ya wale ambao wanapitia katika dhoruba na uweze kuwaombea leo hii ili angalau waweze kutoka katika dhoruba zao.
Wonderful. Yes. Mm. Mm. Ndio. Hallelujah, hallelujah. Thank you. Asante sana mchungaji.
Naam.
Umetuelekeza vizuri. Yaani mchungaji amefafanua vizuri kabisa swala hili la dhoruba. Na sasa wakati ambapo unapitia dhoruba, uko na ufahamu, unaelewa vizuri ya kwamba hauko pale ati dhoruba ikuangamize, nguvu za Mungu zionekane pale. Na kama kuna dhoruba ambayo unapitia, nataka tuweze kuomba.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya mazungumzo Biblia waziwazi.
Naam. Asante Yesu. Asante Yesu.
Meza hii Bwana imekuwa ni ya baraka kwa wengi.
Yes.
Mchungaji Boniface Makanda amekuwa ni wa baraka kwa wengi. Baba, tunaomba ukaweze kumuinua, ukumbuke katika hali zake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu Bwana, tunawabariki katika jina la Yesu. Dhoruba zimekuwa nyingi Bwana, kuna wale wanapitia dhoruba za kupoteza kazi, za magonjwa, wengine Dhoruba za kifedha.
Amen. Amen. Yes.
Mwenyezi Mungu, dhoruba ni nyingi.
Yes.
Tunanena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Wewe ambaye umetusaidia leo hii tukafunzwa na mchungaji, tukajua ya kwamba tukiingia ndani ya changamoto tutatoka pale tukiwa salama.
Naam.
Ninanena ya kwamba hiyo dhoruba haitakumaliza.
Katika jina la Yesu.
Ninanena ya kwamba haitakuweka chini.
Katika jina la Yesu.
Ninanena ya kwamba itakuweka juu.
Katika jina la Yesu.
Ninanena ya kwamba ushuhuda unakuja katika jina la Yesu.
Yes.
Wale ambao wamekuangalia ukiwa katika dhoruba wakakucheka, Mungu atakupatia ushuhuda, ili wanapotazama wakageukia Mwenyezi Mungu, wakajua kwamba kuna Mungu ambaye anageuza stori zetu katika jina la Yesu.
Naam. Yes.
Baba, tunatangaza in Jesus name, hii dhoruba haitatumeza kama vile ambavyo ulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego.
Amen. Amen. Ndiyo Baba.
Haukuruhusu moto uwakule, haukuruhusu wachomeke hadi wengine wakashangaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu wa nne tumekuita katika dhoruba hizi, kuja Baba, zuia watoto wako kuangamia, zuia watoto wako kupata maibu, zuia watoto wako Bwana vicheko na vilio vya kutoka kwa watu na wacheka na wanakuja wanalia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Baba, tengeneza njia katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba.
I decree and I declare that you are coming out strong, victorious in Jesus' mighty name.
Yes. Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen. Hakika leta ushuhuda, maanake mchungaji, watu wataleta ushuhuda hapa.
Amen. Naam. Lazima ushuhuda uje.
Tunategea ushuhuda kutoka kwako. Mungu akutende mema kabisa.
Amen.
Naendelea kutazama Biblia Waziwazi. Amen.
Amen.